Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie karibu kwa ibada tena.
Karibu kwa ibada tena.
Jisikie uko nyumbani mwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Nitaenda kwa haraka, naenda kusoma Mathayo 8 kuanzia 28 na usikilize kwa makini, na nilisema ya kwamba mimi nikihubiri na wewe ufikirie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikihubiri, wewe ufikirie. Ukifikiria utakuta kitu ambacho kitakusaidia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 8 kuanzia mstari wa 28. Aliyepata na atusomee. Mathayo 8 kuanzia mstari wa 28. Ni kitabu cha kwanza katika Agano Jipya.
Naye alipofika ng'ambo,
Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno,
katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo, walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia.
Hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Na tazama, wakapiga kelele,
Na tazama, wakapiga kelele, wakisema, tuna nini nawe, Mwana wa Mungu?
wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Tuendelee.
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe,
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe, Wengi wakilisha.
wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi,
Wale pepo wakamsihi,
wakisema, ukitutoa,
wakisema, ukitutoa,
tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe.
Tuache twende tukaingia katika lile kundi la nguruwe.
Akawaambia, nendeni.
Akawaambia, nendeni.
Wakatoka wakaingia katika nguruwe.
Wakatoka wakaingia katika nguruwe.
Na kumbe kundi lote,
Na kumbe kundi lote
wakateremka kwa kasi,
wakateremka kwa kasi, gengeni hata baharini, Wakafa majini.
gengeni hata baharini, wakafa majini.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu.
Bwana,
Umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi. Tunalitukuza jina lako, tunasema ni asante. Angalia, nimelisoma neno lako, naomba ukaniongoze jinsi upendavyo wewe, ili nafsi ulizoziandaa zikaweze kupokea neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba Yesu alipofika katika nchi ya Wagerasi alikutana na watu wawili wanatoka makaburini. Neno linasisitiza hawa watu walikuwa wakali mno, na hata mtu asiweze kupita katika njia ile. Haleluya! Wale wapepo wakamwambia, ujue huyu ni Yesu eh? Anaambiwa na kina nani? Na watu wenye pepo. Naona wale pepo wenye pepo walikutana naye wanao watoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nataka kitu cha kwanza ujiulize, mapepo walipata wapi ujasiri wa kuongelesha Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili unafaa kuweka kwamba huu muhula walipewa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Ule muhula walipewa na nani? Kitu cha Wamepata ujasiri wa kumwongelesha Yesu. Kitu cha pili wanasema umekuja kututesa kabla ya muhula wetu, kumaanisha kuna muhula walipewa. Bwana Yesu asifiwe. Hujue ya kwamba yale matatizo tunapitia, tunapitia matatizo ambayo yaliwekwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile wanadamu walifika mahali wakachanganyikiwa, wakaanza kutafuta msaada mpaka wakakutana na shetani mwenyewe na wakaona wamepata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hao watu wawili walikuwa wanatoka makaburini, kumaanisha aliyewaroga aliwaroga kwa muhula fulani, lakini walipokutana na Yesu, ndio maana wanamwambia tuna nini nawe? Sisi tuko hapa kwa muhula wetu, haujaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa muhula wetu, haujaisha. Sasa wakamwambia Yesu, ukitutoa tuwache tuwaingie wale nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisemaje? Nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini muhula uliwekwa? Ujue ya kwamba mtu anapokupeleka kwa mganga ama kwa mchawi, kuna pesa anatoa kwa ajili ya maisha yako ili yaharibikiwe. Na mambo ya kichawi yako na muhula, na ndio maana hawa mapepo walisema umekuja kututesa kabla ya muhula wetu, kwa sababu aliyeweka agano aliweka na kitu cha kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ule muhula ulikuwa hujaisha, lakini bahati mbaya wakakutana na Yesu, na ndio maana Yesu aliwaamrisha waingie nguruwe. Sasa tuje kwa maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuja hapa na matatizo, na yale matatizo yaliwekwa na mtu, na ule mtu ameweka sadaka kwa ajili ya kuharibifu kwako, kwa ajili ya uharibifu kwako, na akatamka vitu wengine wametamkiwa, hautajenga, labda niwe nimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaisikia kitu kama hiyo? Hautafanikiwa, labda niwe nimekufa. Sasa unakuta huyu aliyekupeleka kwa mganga na akasema ukitaka kufanikiwa yeye au amekufa. Sasa kuna muhula mpaka ile siku yeye atakufa ndio wewe utafanikiwa. Haleluya. Mwingine amesema hautajenga, labda niwe nimekufa. Sasa utakuta katika maisha haya unang'ang'ana kujenga, haujengi, sababu kuna mtu aling'ang'ana akasema ukijenga labda awe amekufa. Sasa kuna muhula ambao maisha ya huyu mtu akishakufa unajenga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa unakuta wale ambao tuliokoka tunakuja kupindua zile miula zako, na tunapopindua hiyo miula iko na gharama kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ya kwamba muhula wako ilikuwa sababu yako ya kuharibikiwa. Kuna mtu anafaa akufe ndio wewe ufanikiwe. Kabla yule mtu hajafa hauwezi fanikiwa. Ni lazima Mungu akupendelee, na ndio maana mimi nasukuma kila mtu kujiombea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu alipofika pale, wale walisema tuna nini nawe? Mlikuwa hapa ile siku tulikuwa na kesha.
Hata hapa hakuna mmoja. Haleluya. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, huwa naona tu ni kama mnajua. Nasahau ya kwamba wale tulikuwa nao 25 Mungu aliwafungua, wengine wakapata kazi, wengine wakarudi kwa waume zao. Sasa naona tu niliwahi fundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona tu nimewahi fundisha. Mliona kuna dada tulikuwa tunamwombea hapa kwa ajili ya ndoa yake. Mapepo ikasema huyu hawezi olewa, mimi si kuwa na mume, ataolewaje? Bwana Yesu asifiwe. Na anayeongelea ndani ni mtu hata yeye mwenyewe hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua vile ule nyanya alikufa, wazazi wakapata mtoto, wakaita jina la ule nyanya, kumaanisha huyu ninayemwombea hajawahi ona nyanya yake na macho hivi, labda kwa picha. Lakini yule nyanya anasema yeye hakuolewa, kwa hiyo hata huyu hawezi olewa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo alilia sana yule nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alitusaidia, yule nyanya tukamtoa akaenda. Baada ya yule nyanya kutoka, dada alirudi kwa ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kulikuwa na muhula, huyu amesemekana hataolewa, na hata wazazi walikuwa hawajui. Nauliza wazazi, huyu ni nani? Mzazi anasema ni mama yangu. Alikuwa ameolewa? Alikuwa amekodisha tu nyumba. Na nyinyi mnajua baba zenu, mimi sijui hata baba. Halo. Sasa unajua mimi nauliza huyu ni nani anaongea hapa? Ni fulani. Ako hai? Alikufa. Yaani mwenye naombea ako na miaka 28 na mwenye anaongea alikufa miaka 30 iliyoisha. Unaonaje hapo? Haleluya. Yaani huyu akizaliwa hata mwajina wake hakumuona. Anamuona tu kwa picha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa ni kazi. Akiongea hata saa nyingine alikuwa anaongea Kikamba hapo. Uzuri tulikuwa na Wakamba hapo, nauliza hey, na hiyo ni nini? Naambiwa oh, anasema hivi na hivi na hivi. Hey, najua nitaanzia wapi maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta ule muhula ulikuwa umewekwa na umefungwa kwamba hataolewa. Kwa hiyo unakuta mtu umepata mume mzuri, kunatokea visanga, mnaachana. Kisa na maana ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwa vile nchi ya Wagerasi ilikuwa karibu na yale makaburi, na Yesu akapita njia ile akakutana na hawa pepo wakali. Unajua pepo wakali kukutana naye hatoki hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nini? Nguvu. Na hata akitoka lazima pesa. Haleluya. Lazima nini? Sadaka. Tuseme pesa. Sababu unajua tukisema sadaka wengine wanaanza kuchanganyikiwa. Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hao wana watu wawili walipokuwa wakitoka makaburini hawakuwa na sadaka. Sasa walikuja kuombewa, nilikuwa maombi yale lazima sadaka. Sasa ilibidi yale mapepo yajichukulie sadaka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mapepo ikijichukulia sadaka inafagia. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo ikijichukulia sadaka inafagia.
Ndio maana wale walipopona walikuwa hawana sadaka, mapepo ikafagia nguruwe zote zikafa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatakana ujue kama uko na tatizo ambalo limekufunga muda mrefu na umeombewa, wewe mwenyewe uko na ushuhuda kwamba hili tatizo limeisha, fanya haraka, tafuta sadaka, pelekea yule mtumishi aliyekuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Mimi niwaambia, nawafundisha ukweli, si ati hapa kanisani ile pesa ambayo hufai kupeleka mahali popote ni fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shukurani unaweza patia mtu yeyote ambaye amekupa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bishop anaweza tembea hapa akuombee, lazima umpe shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fungu la 10 hilo ni langu. Bwana Yesu asifiwe. Liwe liko liwe hakuna, ni la kwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shukurani unaweza patia mtu yeyote yule. Hey.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Sababu unajua fungu la 10 lazima uweke kwa madhabahu mahali unashiriki. Lakini shukurani unaweza patia mtu yeyote yule amekupa msaada. Sisi tunaelewana? Sababu najua kuna watumishi wenzangu wanapita barabarani, bahati nzuri unakutana na wao, na saa hiyo hiyo uko na shida, anakuombea, ile shida inaondoka. Tafuta sadaka yako, enda kutana naye, mwambie ninashukuru ulitamka jambo na nikafanikiwa.
Kwa nini na tuliambiwa mtu alete sadaka kwa madhabahu yake?
Unajua kuna sadaka ya agano, hiyo lazima ulete kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe tu mfano. Mungu amekubariki, uko na pesa. Nimepita kwako, nimekwambia nimekuja tu kukusalimia, lakini naenda huduma town. Kwa hivyo kunipa nauli ya mafuta lazima ule uji tuje hapa.
Unajua sasa madhabahu ni yule mtumishi wako anakuongoza.
Lazima tuje hapa. Haleluya. Unajua lazima nataka niwafungue. Yaani ukifanya huduma usiwe na vikwazo ambavyo vinakuzuia upako kukufikia.
Ile tu si, yani kama vile tu unashukuru, yani ni kama tu kuzawadi mtu, si?
Bwana Yesu asifiwe.
Unazawadi.
Kuna baadhi ya watumishi mimi naelewa, huyo mtumishi kama huyo, hata kama utampa shilingi 100, saa ile anaenda huduma, akienda kufanya huduma, akifanikiwa kufukuza mapepo, hata wewe umefukuza mapepo.
Umesaidiana huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wewe ndio umempa nauli ya kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ile huduma umeshiriki, kama kuna baraka atazoa, haubaki nyuma. Hata kama ni kiwango atapandishwa, hata wewe utapandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sababu utakuwa umeshiriki, sababu umempa pesa akaweka mafuta, umempa pesa akafanyia chenye atafanyia. Kwa hivyo hata akifanya huduma, ile huduma mko pamoja na yeye. Ni sawa tu umeenda umeshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ambayo iliyoko, haya mapepo huwa ni makali mno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda umekuja hapa umesema nikuombee, wewe ni mgonjwa. Tunapoomba Mungu anakusaidia unapona, lakini unakuta unafika mahali unakosa kutoa sadaka, sababu unajua mimi huwa sifati watu eh. Unakosa kutoa sadaka. Unapokosa kutoa sadaka, wale pepo kama walikuwa wakali, kama ulikuwa na mifugo itaishia, Halo. Kama ulikuwa na kazi itaisha. Kama ulikuwa unalima hakuna kitu utavuna. Sababu yale mapepo ambayo nimewafukuza ni wakali mno, wakasema kama tunaenda, tunaenda na kazi yake.
Wanaendaga nazo.
Haleluya. Lakini wewe ukiwa mjanja, baada ya kuona umepona, unafaa kufanya haraka kabla kitu hakijaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Na ujue ya kwamba Biblia inasema nitamkemea alaye. Kukemea si kuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua vile watu wanakemea, vile tunafaa kukemea, enda mahali mchungi yuko na analisha kando kando ya shamba la mahindi. Yeye ako kule anaangalia tu ng'ombe wewe. Hiyo ndio kukemea. Ng'ombe akishasikia hiyo sauti anaruka, si ati amekufa. Ukikemea ng'ombe atakufa?
Hapana. Ataacha kwenda hapo bado umemfanya.
Eh?
Tisi.
Haleluya. Ha, wewe uko nyumbani na kuku ako na vifaranga, mwewe anakuja kuchukua vifaranga, unaona ndio huyu, utafanya nini?
Unakemea.
Unakemea.
Ah, utapiga kelele hapo yenye haieleweki mpaka mwewe aende.
Anaendaga.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujue kama hutatoa sadaka kumpatia Mungu nafasi ya kukemea, Mungu atanyamaza, mahindi yako yataenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atanyamaza, mifugo yako itaenda. Mungu atanyamaza, kazi yako itaenda. Mungu atanyamaza, magonjwa yaingie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine alikuwa hapa kwamba yeye ndio, hata yeye nilimuuliza swali, kwa nini saa ile huna pesa ugonjweki? Pesa ikiingia tu hospitalini, ikishaisha wewe ni mzima, hakuna kitu hata wewe umefikiria. Na kweli mtumishi, mbona saa ile nimepata pesa lazima nigonjeke? Unajua sasa ikabidi nimemwekea kitu kwa akili yake. Kumbe saa ile huna pesa wewe unagonjeka? Hapana. Pesa tu ikiingia, ama kama natarajia tu kuingia, ninagonjeka, ninakopa. Baada ya kukopa, nikipata ile pesa ninarudisha mahali nilikopa, nabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima ujichunguze. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuambia, mtumishi, mimi niko na shida nyingi, we niombee tu. Sasa nitaomba ombi gani? Mimi nimekwambia niko na shida nyingi, niombee. Utaomba aje sasa?
Hauwezi kuomba mpaka akwambie shida yake. Ile utaombea kile.
Asi hujawahi fika mahali, dada tuombe, omba tu, maombi hayakataliwi na hayazuiliwi. Omba tu dada, we omba tu. We omba tu. Sasa utaomba nini?
Lazima mtu ajue chenye Ajue kitu chenye
Utaomba tu kwa jumla, kama vile amekwambia kuna shida nyingi.
Hiyo ndio shida ya wanadamu.
Naomba tu kwa jumla hivyo hivyo.
Ajue chenye anaombea.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu akikwambia omba tu, wewe ni mtumishi, utaomba maombi ya upofu.
Utajua unaombea nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa naye hajakwambia sasa.
Utaomba maombi ya upofu. Sababu utaanza kusema linda watoto, unafukuza magonjwa kwa watoto na watoto ni wazima.
Unafukuza mapepo.
Unafukuza mapepo kwa mbuzi, mbuzi hata hana.
Ni kweli.
Halo. Unasema mifugo isiibiwe, hata kuku hana.
Ni kweli.
Sababu unajua unapapasa gizani, ama ni hii ama ni hii. Hebu toka kwako uache magilasi kwa meza, alafu watoto wawe hapo, alafu uchelewe nyumbani, alafu ulikuwa umeweka kiberiti kwa meza, alafu uje usiku kwa giza uchukue kiberiti.
Au kioni. Hata hizo glasi utakuta zishapasuliwa. Kila kitu utakuta kwa nyumba.
Haleluya.
Amen.
Yaani gilasi ziko kwa meza, Na kiberiti iko kwa meza na gilasi zimejaa kwa meza vizuri, nikwambie chukua kiberiti,
Hautakiona.
Yaani zile gilasi kitambo upata kiberiti, Gilasi zote zimeanguka.
Zitaanguka.
Zishavunjwa vunjwa, hakuna kitu.
Wewe ambia, tuma kabuda mwambie kuna kiberiti kwa meza, chukua. Uniambie kuna gilasi itabaki hapo.
Hakuna.
Ataenda kusimama. Mama, sioni kibiriti.
Tumeelewana? Sasa unapoomba maombi ya upofu unaweza jiletea hata shida,
Na unajiletea shida wewe mwenyewe.
Kwa sababu unaweza kemea kitu ambacho hakiko. Unakemea magonjwa, shetani, oh, kumbe huyu anajua tu huwa anagonjeka, atakuletea magonjwa. Tayari umekuwa na shida. Haleluya! Sasa unakuta katika maombezi, baada ya kuponywa lazima utoe sadaka, na usipotoa sadaka mapepo itajichukulia sadaka. Sasa ni wewe uchague, mapepo ifagie ama wewe utoe sadaka yenye unajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa ni wewe uchague, kwa vile haya mapepo ni makali, yamesema tunaenda na hii, na wewe shetani anakuja na kuambia ni Mungu tu amekuponya, hata hakuna haja ya kutoa sadaka. Vile umeshukuru tu Mungu, asante, nimepona, hiyo imetosha. Lakini sasa baadaye utakosa hata chakula kwa nyumba, na hata mawazo haitakuwa kwamba niliombewa na sikutoa sadaka. Hayo mawazo hautakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine umemwombea, haleluya, mwingine umemwombea na akapona kabisa, halafu nakuta katika lile jambo wewe ulimwombea anapeleka sadaka mahali pengine, mahali hata yule mtu hajui ni nini. Wewe uliyefunga kwa maombi ukimwombea hajakupa hata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu unajua anakuwaje? Nitapelekeaje sadaka kule na mimi nashiriki huku? Nitapelekaje sadaka kule na mimi nashiriki huku? Wacha tu niweke hapa. Asante, ninashukuru, nilikuwa mgonjwa na nimepona. Haleluya. Sasa unakuta huyu anayekula sadaka hakuna neno alinena kwa ajili ya uponyaji. Na kama ni uponyaji, inatakana uende kwa yule alinena neno la uponyaji, ili uwe umenunua yale maneno aliongea. Haleluya. Si tumeelewana? Ili uwe mfano nini?
Umenunua yale maneno.
Umenunua yale maneno aliongea. Kuna watu wengine baada ya maombi wanaonekana wamepona, lakini baadaye yale magonjwa yanarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huwa ni shida. Magonjwa siporudi, mifugo itaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima yule mtu ambaye amekutamkia baraka, yule mtu ambaye amekutamkia uponyaji, lazima uwe na kitu mwekee mkononi ama kwa simu, na umwambie ninashukuru, siku fulani uliniombea na Mungu amenisaidia. Hata yeye aseme asante, kumbe Mungu ulimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watumishi sisi huwa tu, kama mimi, sijui wale wengine, naongelea mimi. Haleluya. Ukija nikuombee, nitaendelea kuomba mpaka nipate ushuhuda kwamba kile ninaombea kimefaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa saa ile mimi naendelea kuomba, msaidie dada, msaidie dada afanye hivi, msaidie, na wewe umeenda kutoa shukurani mahali pengine. Mimi naendelea kuomba, msaidie dada afanyike hivi, msaidie dada afanyike hivi. Shetani akiangalia kuna kuwaje?
Inafunga ile milango.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakana ukifanikiwa, njoo niambie, jamani, kile ulikuwa unaniombea Mungu amenifanikisha. Hiyo maombi ikomee hapo, tuanze maombi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewana? Sababu kishaniambia maombi nakomea wapi? Hapo. Tunaanza maombi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ule muhula ule uliwekewa ndio tunavunja. Ule muhula wa mateso ndio tunavunja. Ule muhula wa majaribu ndio tunavunja. Ule muhula ambao wa kutokufanikiwa ndio tunavunja. Uone baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bila hivyo utakuwa tunashindwa. Unaokoka kidogo, shida inakuja, unarudi nyumbani. Koka kidogo, shida inakuja, unarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme umefungua biashara, kichwa kikugonga kidogo utaifunga? Halo, umefungua biashara, kichwa tu ikugonge kidogo utafunga biashara? Unaumwa, tutaenda hata ulale hapo kazini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule ugonjwa utasababisha ufunge kazi, kila mtu atajua wewe ni mgonjwa.
Ule wa kulazwa wadi.
Eh?
Ule wa kulazwa wadi huko area.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisani, eh? Kanisani
Kanisani mtu haendi.
Bwana Yesu asifiwe. Ah, mtumishi, ulijua nilikuwa nataka tu kutoka, wageni wakaingia, nikashtukia masaa imei.
Inaisha.
Lakini wale wageni wakishajua uko na kazi, wanajua hii ni tuende tu pale kazini, saa fulani anafungua.
Anafungua.
Sasa wageni wako hawajui kama umeokoka.
Wa Jumapili.
Bwana Yesu asifiwe. Hawajui kama umeokoka. Wangejua kama umeokoka, hawangekuja hiyo Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize swali. Mungu ako na malaika wengi, Gabrieli, Mikaeli, nani nani, lakini swali, nani anaulizwa swali? Nani anaulizwa swali? Shetani. Shetani, umetoka wapi? Nimetoka katika. Mbona asiulize Mikaeli umetoka wapi? Mbona anamuuliza shetani?
Si anamjua shetani anaendaga huko. Si anajua kazi yake. Mungu anajua kazi ya shetani.
Sababu wale malaika wote amewaita kwa mkutano Na anawajua, lakini
Na anawajua. anajua kila mtu kazi yake.
Na neno linakuja kwamba shetani anaulizwa, wewe umetoka wapi? Hakuna Mikaeli aliulizwa.
Si anajulikana ni mkorofi ametoka kusumbua watu wa Mungu.
Mikaeli hakuulizwa, Gabrieli hakuulizwa. Halo, nani aliulizwa?
Shetani.
Shetani ndiye aliulizwa. Haleluya! Sasa unapojifanya umeokoka, kuna dada tu kijijini ambaye wokovu wako hajauona, atakuja tu na tumaneno na wewe unajifanya umeokoka, sijui nini na nini, tayari chenye ulikuwa umetoka kanisani
Kimeisha.
Kimeisha. Yeye ndiye huwa anaulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu Mungu aliuliza nani?
Shetani.
Shetani. Na hapa duniani mwenye anaulizwa ni yule adui yako. Halo, ukimuona tu unaona kichefuchefu, na huyu amekuja kufanya nini hapa? Yeye ndio Mungu anamuuliza, je, huyu siku hizi hasira imeisha?
Akishaulizwa hasira imeisha, anasema ngoja nijaribu. Anakuja nakwambia wewe mjinga sana nini na nini, na wewe unaamsha yako. Je, mtihani umepita au umeanguka?
Umeanguka.
Halo, tumeelewana? Sababu shetani ndiye anaulizwa, sababu shetani ako na mbinu zote za kukuchanganya. Sasa yule adui yako, wewe umetoka kanisani na upako, naimba tu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Na angalia watu wengine ndio watu wanajifanya wanaimba. Hata watu wengine wangekaa tu manyumbani, na shetani anahakikisha imekuingia kwa masikio.
Hautaki upenye. Unataka ukae hapo hapo, ukae hapo hapo chini.
Shetani anahakikisha huyo mtu anaongea umesikia, si ati umeambiwa, umesikia.
Na ni machungu, yaani unasikia uchungu.
Inabidi ule wimbo ulikuwa unaimba utaendelea kuimba.
Hauendelei kama una hasira. Ukiwa na hasira, hauendelei. Yaani ukimlinganisha yule, yaani unamlinganisha unaona kwani ni nani yeye? Hauendelei.
Sasa hapo kile umechukua kanisani bado kiko.
Hakuna, kimeisha. Sasa inatakiwa akija akukute na wewe uko juu.
Sasa huyo ndio shetani wako anaulizwa, je, huyu hasira iliisha? Anasema ngoja nijaribu. Anakuja akikuamkia na wewe unaenda pale, akisema mbili na wewe unasema tatu. Anasema nilikwambia mtu huyu hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia huyu hajaokoka. Bado narudi pale pale.
Mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatakikana ujue adui yako, ujichunge naye, sababu yeye ndiyo mtihani wako. Kujua kama hasira bado uko nayo, matusi bado uko nayo, kila kitu chenye uko nacho. Mume wako anaweza tumiwa, mke wako anaweza tumiwa, sababu yeye ndiye anakaa na wewe hapo. Ukikosa tu kakosa kidogo, watu wengine wanajifanya wameokoka. Eri mimi na shida tu nyumbani. Watu wengine wanajifanya nini?
Wameokoka.
Huyu ni mume wako, hajaona wokovu ndani yako.
Hajaona.
Sema watu wengine wanajifanya tu wanaenda kanisa ati wameokoka. Wangekaa tu nyumbani kama mimi.
Mkaage hapo tu, mkae hapo.
Kwa sababu shetani anajua huyu ndiye fimbo yako. Ukijifanya umeokoka, ana offload kila kitu ulikuwa umebeba.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe sasa umemtukana tena, baada ya saa kidogo hata utubu, unaanza tu kuimba tena tunyimbo twako tu twa kikejeli hapo. Sasa unajivika haki, hata ujui shetani alikuwa anakuongelesha wewe, umemuona mume wako.
Unajivika haki na una haki. Na hujatubu, hujafanya nini?
Haleluya.
Kwani mchungaji ulikuwa na mimi? Ulikuwa na mimi nikiimba?
Sasa unakuta kuna vitu ambayo sisi tunapitia kwa sababu shetani ako na sisi hapa kwa hapa. Anajua jambo hili mtumishi akisikia wokovu wake nimeoffload wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi hata nisikie kitu gani kijijini nimefanya, nafanya ni kama hata sijui kama hiyo kitu huwa kina exist.
Kweli. Unafunga masikio.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakisema wewe umefanya, ile vile utalipuka. Shetani anajua tu hapa bado. Alafu nasema unataka kuwa kama Danieli. Halo?
Daudi.
Nataka kuwa kama Daudi.
Mchunga kondoo.
Hapo lazima hii fitina mbili mbili za kijijini zinakusumbua mpaka unaacha wokovu. Fitina hizi za vijijini, mtu anaongea leo, kesho atakufa, alafu zinakutoa kwa wokovu. Haleluya.
Kutoa kwa Mungu.
Zinakutoa. Fitina tu mbili, mtu ameongea alafu aende kwake akule ugali ashibe, Alale.
alale. Na yeye hana mbingu.
Hana mbingu.
Na kile unafanyiwa na Mungu si yeye anakufanyia.
Lakini amekuongelesha ukaacha mbingu.
Mwingine anakuambia kama fulani ataenda mbinguni, hata mimi nitaenda mbinguni. Kwa sababu ya matamshi yake, hata mimi nitaenda mbinguni.
Nataka watu wawe makini.
Wale vijana wangu ndio wanamwambia anti yake. Mama, kama anti Nora ataenda mbinguni, hata mimi nitaenda mbinguni. Mwambie nyinyi mwacheni ujinga, acheni na mama watu.
Natakiwa watu wawe makini. Kila mtu aangalie njia yake.
Sasa hiyo nikigombana na mume wangu
Msiongee hivyo.
Kila mtu aangalie njia yake na aangalie muda wake. Kila mtu aangalie msimamo wake na Mungu.
Haleluya. Sababu lazima uwe makini katika wokovu wako na uwe unaangalia. Ukitaka kuwa makini katika wokovu wako, ukiamka shukuru Mungu kwamba amekupendelea hiyo siku. Jua kwamba hiyo siku yako ndio ya mwisho. Endelea kuomba. Usiwe tu na uhakika, mimi nitaamka hata kesho. Haleluya. Mimi nilikuwa kwa safari. Bwana Yesu asifiwe. Na safari ilikuwa unaanza juzi ndio ufike leo. Unabadilishana magari. Barabarani unakuta gari imeua watu. Na wewe uko kwa gari. Si ati kwa vile imeua watu useme sasa siingii gari naanza mguu kutoka Nairobi.
Hautaweza.
Imeua watu, wewe unaangalia, unarudi unaingia gari unaketi.
Unaanza safari.
Unaenda unakuta ingine imeua watu, wewe tena unarudi kwa gari unaketi. Sababu huwezi enda mguu.
Hapana. Unaenda na hiyo hiyo gari.
Haleluya. Tumeelewana? Kwa hiyo siwezi sema mimi ni lazima nifike Eldoro. Najua nimependelewa na Mungu. Mbona siku ingine gari lilipata ajali? Watu wakakatika miguu, wengine wakafa.
Ni Mungu alikusimamia.
Haleluya.
Ni neema tu ya Mungu.
Kwa hivyo lazima ujue kama ulikuwa na shida na ukaombewa ikaisha, hakikisha yule aliyekuombea na ukaona afueni, hakikisha umepata kitu umemwekea mkononi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawafundisha injili ya wazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione ukibadilika. Nataka nione ukifaulu. Lakini kikufinyilia tu, lazima mimi, lazima mimi, lazima mimi. Kumbe kuna mtu anaweza kukupa msaada. Mimi nakuwekea mlango wazi. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna mtu atakupa msaada, anakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wewe uwe makini katika maisha yako, uwe makini katika kuomba, uwe makini katika kuishi. Haleluya. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, unaokoa, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, kiongozi wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, unatulinda, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kataa ule muhula wa mateso yako. Kataa ule muhula wa mateso yako. Kataa ule muhula wa mateso yako. Yale mateso unayoyapitia, kataa huo muhula, kataa huo muhula, kataa huo muhula, kataa huo muhula katika jina la Yesu. Haleluya.
Mungu wangu, niko mbele zako masaa ya Jehova, nikisema ni wewe peke yako, hakuna kama wewe Bwana. Ni wewe peke yako masaa ya Jehova, tuko mbele zako tunasema ni wewe peke yako. Tuna kila sababu ya kukuabudu, tuna kila sababu ya kukutukuza Baba. Tunasema wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Asante Mtakatifu, maana peke yako unaweza. Hakuna kama wewe Yesu, tuko mbele zako masaa ya Jehova. Nina kila sababu ya kukuabudu.
Kataa muhula wa mateso kwa watoto wako. Kataa muhula wa mateso kwa watoto wako. Kataa muhula wa mateso kwa watoto wako katika jina la Yesu. Haleluya.
Kwa jina la Yesu, ninakataa kila vifungo vyote, ninakataa kila maagano kwa jina la Yesu. Maana ni wewe peke yako unaweza. Hakuna kama wewe Bwana. Nina kila sababu ya kusema ni wewe Mesiya. Niko mikononi mwako Mesiya. Baba, ninakataa
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu mimi. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu mimi. Tawala huduma yangu, tawala watoto wangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu mimi. Tawala huduma yangu, tawala watoto wangu, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Tawala huduma yangu, tawala mienendo yangu. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu mimi.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Twende mbele za Mungu, tukatae mapepo kujichukulia sadaka kwetu. Mapepo ikijichukulia sadaka, wengi wanaacha kazi, wengi hawavuni, wengi hawapati pesa, wengi wanakuwa wagonjwa, ili pesa yao inapotea. Kataa mapepo kujichukulia sadaka katika jina la Yesu. Haleluya.
Nakataa kila mapepo ya kujiinua katika familia yangu na kujichukulia sadaka Baba. Ninakuita mtakatifu maana ni wewe peke yako. Hakuna kama wewe Bwana. Ninakuita sababu ya kusema ni wewe. Ninakataa kila nguvu zote. Ninakataa mapepo yote. Ninakataa nguvu zote. Ninakataa hiyo mapepo ya kujichukulia sadaka. Ninakataa hiyo mapepo ya kujichagulia, ya kujitetea. Katika jina la Yesu. Ninakataa Baba. Ninakataa Baba. Ninakataa Baba. Ninakataa kila sauti ya
Zako zanitosha, wema wa Bwana na fadhili zako zanitosha.
Fadhili zako zanitosha, wema wa Bwana na fadhili zako zanitosha.
Sha upendo wa Bwana, fadhili zako zanitosha, upendo wa Bwana na fadhili zako zanitosha.
Wa Bwana na fadhili zako zanitosha, wema wa Bwana na fadhili zako zanitosha.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe unaokoa, ni wewe, ni wewe Bwana.